Afueni kubwa kwa wakazi wa eneo la Nkaimurunya, kaunti ya Kajiado, kufuatia kukarabatiwa kwa barabara zinazotumika eneo hilo zilizokuwa mbovu na hatari kwa wakazi hao.
Kutokana na ubovu wa barabara hizo, wanawake wanadaiwa kunajisiwa na hata wenye magari kutekwa nyara na wahalifu katika eneo hili.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo John Maina amesema ukarabati wa barabara hizo utasaidia pia kuimarisha uchumi wa eneo hilo kwa kurahisisha uchukuzi wa watu na hata mizigo ya biashara.
Hii barabara watu ilikuwa na mashimo. Saa zote nikipita mahali nasikia na watu wakisema watengenezewe barabara. Watu wakipita na nduthi wanaanguka, wanavunjika miguu, kama wamebeba mama anaanguka, anavunjika, na hata gari haingeweza kupita kwa hii barabara. Kwa hivyo kwa wakati huu tunarudishia mheshimiwa wetu Maina heshima kubwa sana na tumefurahi sana.
Sasa tunashukuru Mungu, watu wanapita mzuri, barabara ukiangalia iko nyoe, na tunamwombea Mungu sana azidi kuendelea na hiyo kazi ya mabarabara. Otherwise kila mtu area hii alifurahi, tulifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni kichaka kabisa, na sasa inapitika, kukinyesha utaenda mzuri.
But ile kitu tunaweza kuomba, kuna vitu ziko hapa, vikingi ziko kwa barabara. Kwanza tunaomba Kenya Power waondoe hiyo vikingi, ndiposa hata kama gari zinaweza kupitana mbili ikiwa inapitana.
Huu wakati wa miaka 10 niliyokuwa nje nimeona shida kubwa, sababu kulikuwa na mambo ya hijacking of vehicles, magari yananyang'anywa, alafu ikinyang'anywa nakuta hiyo wale walio na hizo magari wanapata shida. Nilipoingia, jambo la kwanza niliamua kufungua mabarabara zote ili shida za magari kukwama, kutekewa magari njiani, kina mama kusumbuliwa, kurepiwa njiani, iliweze kuisha. Niweza kufungua barabara nyingi within this period of about 8-10 months, nimefungua barabara zaidi ya 20.
Na serikali imeongeza muda.